Wawili wa kiroho wakikutana, kuna spiritual communication ya mbegu zilizo ndani yao.
Yes. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ni sawa sawa na wachawi wawili wakikutana watajuana. Kuna mtu ananielewa? Hata hivi tuko hapa, Satanisti wakikutana wana alama zao, wataona tu usoni, anasema huyu ni wa kwetu.
Ndio.
Na ukiangalia enzi zile hakuna aliyejua, haikuwahi kutokea. Bikira hajawahi kubeba mimba. Kwa hiyo Mariamu angeenda kwa mtu yeyote kueleza kwamba mimba niliyonayo ni ya Roho Mtakatifu, ingekuwa kituko. Mungu anataka kutuambia nini? Ukiwa na maono, ukiwa umeitwa na Mungu, tafuta vision bearer. Aliyewahi kupitia unachokipitia ndiye atakubeba katika ulimwengu wa roho. Amina. Haleluya. Walipokutana kitoto ndio kikarukaruka. Biblia inasema Yohana akajazwa Roho Mtakatifu, ikamwambukiza mama yake Elizabeth, akasema macho yangu yamemuona mama wa Bwana na Mwokozi wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunahitaji kuona mbegu iko wapi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nisiende kule sana, hilo ni somo ambalo huwa tunaongea nguvu ya mbegu ya mwanamke. Tumbo la mwanamke linazaa uhai gani? Sasa tukirudi katika Yohana sura ya kwanza, wakati Yohana anaongelea Yesu kama neno lilokuwepo mwanzo, anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno. Turudi.
Imeandikwa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yes.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Yes. Tuendelee.
Inaendelea kusema,
3 na 4.
ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Yes. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikiruka mstari wa 11, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hao ndio walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Yes.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sema amina.
Amina.
Nikiangalia hapa, Yesu anatajwa kwamba neno ni neno lilokuwepo mwanzo, lilikuwa kwa Mungu, lilikuwa Mungu, na huyo mwanzo alikuwa Mungu. Katika yeye vyote vilifanyika, pasipo yeye hakuna kilichofanyika ambacho kilifanyika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndani yake ndimo mlimokuwa uzima. Amina.
Amina.
Haleluya. Sasa anasema wote waliompokea Yesu, haijalishi ni wa namna gani, wote waliompokea, waliofungua mioyo yao akaingia, waliomkubali jinsi alivyo, haijalishi walikuwa katika hali gani, walipompokea akaingia, akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Yes, amen.
Hao wakazaliwa kizazi kipya, sio kwa mapenzi ya watu, sio kwa mapenzi ya mwili, sio kwa mapenzi ya damu, wamezaliwa kwa Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimelelewa katika Upentekoste. Leo nina miaka 53. Nimeokoka na miaka 7. Miaka 7 hakunihubiri mtu. Ilikuwa ndio wakati injili inaenda upande wa kule kwetu. Asili yangu ni DRC, lakini Mungu amefanya niwe Mtanzania leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wakati injili imeingia Manyema, kulikuwa hali ngumu isiyokuwa ya kawaida. Uchawi ulikuwa ni mwingi mno. Kulikuwa kikundi kinaitwa Yesu na wanafunzi 12, majambazi. Majambazi kabisa, na walikuwa wanakaa kwenye train. Serikali iliwashindwa, lakini injili iliwabadilisha wote.
Yes.
Amina, jina la Bwana libarikiwe. Nikiangalia siku hizi tunaishi katika majira ambayo ni kana kwamba injili imeshindwa. Ukiangalia makanisa na hali ya Wakristo tulio nayo ni kama kwamba injili ni hadithi ya uongo. Lakini nataka nikuambie, injili ni uweza wa Mungu.
Amina.
Injili haijawahi kushindwa na mwanadamu wa aina yoyote. Kila aliyeifungua moyo kukutana na injili alibadilika kutoka hali yoyote.
Amina.
Tena nasema yoyote.
Yes.
Nataka nikuambie, Mungu hashindwi na chochote. Ni kweli. Ni kweli na ni kweli.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nimeona wachawi wakibadilika.
Yes.
Nimeona watu wa ajabu wakibadilika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wakati nimepokea Roho Mtakatifu, kikanisa kilikuja kidogo katika kata ambao baba yangu alikuwa anafanya kazi. Miaka 7 ni umri ambao huwezi ukapewa majukumu na mwanadamu. Ni umri ambao wanakuhesabu kama mtoto mdogo. Na kweli nilikuwa nacheza sana. Ikifika jioni wakianza maombi nyumbani, mimi nalala. Habari ya Roho Mtakatifu tulikuwa naisikia kwa sababu kulikuwa uvumi unatembea. Roho alifanya kazi ya ajabu, lakini hakuna aliyejua. Siku hiyo saa 2 ya usiku Bwana alitembea nyumbani kwetu. Sikuhubiriwa na mwanadamu. Kristo alinihubiri mwenyewe kwa sababu nilimuona kwa macho yangu. Nikabatizwa kwa Roho Mtakatifu na Bwana akayafungua macho yangu. Ukihesabu umri nilio nayo, nimetembea katika kanisa la Mungu, ninajua neno la Mungu li hai, halishindani na mwanadamu.
Yes. Amina.
Ukiona mwanadamu abadiliki, ujue shida haiko kwa Mungu, shida iko kwake yeye. Amina.
Amen.
Swali langu ni kwamba Mlima wa Moto mnataka kuzaa kwa namna gani? Mwaka huu ni mwaka wa kuzaa na kuongezeka. Kuongezeka kwa namna gani? Amina.
Amen.
Kuongezeka kwa kuzaa watoto, kwa kununua magari, kwa kununua vitu. Je, wapagani hawana magari, hawana nyumba? Siku moja nilisema redioni, ikiwa injili yetu itaweka mipaka kwamba ukitaka nyumba njoo, ukitaka mke njoo, ukitaka mali njoo, injili yetu ikaishia pale, na maana sio injili. Wapagani wana manyumba kuliko sisi.
Hey. Ndio.
Ni kweli ama sio kweli?
Kweli.
Ni kweli ama sio kweli?
Kweli.
Wapagani hawana manyumba, hawana wake. So tukiwaita watu kuadvertise namna hiyo, tunaiweka injili level ya chini sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Injili inaweza kumbadilisha tajiri na akakunja magoti. Kila goti linakunjwa kwa Yesu. Injili ni kitu kizito sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kanisa limemshusha Yesu hadhi chini. Kwa hiyo hata matangazo mtu akisikia anasema walokole akili zao kama mwingine aliniambia aje, mnatuita magari, eti naenda mnaniambia endesha gari, mimi na magari, mwaite wale maskini. Ni sisi tumeishusha injili hadhi, lakini kiukweli hata milele injili haitabatilika.
Yes.
Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Hii ndio sababu makanisani tuna watu ambao hawajaokoka na wako miaka 10 kanisani. Ni kweli ama sio kweli?
Kweli.
Labda sio huku kwenu, si watu wa Kivule. Tunakaa na watu miaka 10 habadiliki. Kama mchoyo ni mchoyo kweli. Fitina fitina kweli.
Matusi, mtu aliye kanisani anatoa matusi. Kristo akikaa ndani anabadilisha mwanadamu. Huu ndio ukweli. Kristo akikaa ndani lazima maisha yetu yabadilike. Habari tunayoihubiri ni habari njema kwa ulimwengu wote. Imebadilisha wazungu, imebadilisha weusi, imebadilisha matajiri, imebadilisha maskini, imebadilisha wachawi, imebadilisha waganga. Mungu wetu yuko juu ya yote. Huo ndio ukweli.
Amen.
Zalisha kizazi ya watu wanaomwogopa shetani hivi. Tunaongelea zaidi kuhusu shetani kuliko kuongelea kuhusu Mungu. Kizazi chetu kinajua sana matendo makuu ya waovu kuliko kuyajua matendo makuu ya Mungu. Lakini wiki inakuja kuambia Mungu ana matendo makuu ya ajabu kuliko kila muovu yeyote.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukitaka kuona waovu, angalia mwisho wa kila muovu. Anaweza kuinuka leo, lakini mwisho wa waovu ni aibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema nakupenda Bwana Yesu.
Nakupenda Bwana.
Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao tele. Maana yake nini? Ukikutana na mtu aliyejaa uzima wa Mungu tele. Yohana anasema Yesu, hebu turudi kwenye Yohana sura ya kwanza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma mstari wa 9.
Yohana sura ya kwanza mstari wake wa 9.
Kuwepo nini?
Nuru halisi.
Nuru halisi. Sema nuru halisi.
Nuru halisi.
Sio kibatali, nuru halisi.
Yes. Amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Mante kosika ndaramene reklo.
Yes.
Mante remene rekosika. Kulikuwa nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija ulimwenguni.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwepo, wala ulimwengu haukumtambua. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Neno hili linatuonesha kwamba Yesu ni nuru halisi amtiaye nuru kila mtu. Ukweli usiopingika. Yesu akiingia ndani ya maisha ya kila mtu anatia nuru. Sema amina.
Amen.
Na hiyo nuru usomekana hata usoni. Huwezi kukaa na nuru ya Yesu ndani isiakisi. Mtu wako wa ndani anapokutana na Yesu, nuru ile inatokea nje.
Yes.
Amina.
Amen.
Sio Mkristo ambaye uso wake hauaminiki, ni giza kila siku. Giza inapofanana, inapokuwa katika uso, ina maana inatokana ndani. Yesu ni nuru halisi.
Amina.
Mwambie jirani yako, Yesu ni nuru halisi.
Yesu ni nuru.
Ikiwa tunataka kuzaa, kitu cha kwanza, mwenye kuzaa lazima awe na tumbo la uzazi, sio tasa. Amina.
Amen.
Madaktari si wanajua una mirija ya uzazi utazaaje? Tuko pamoja? Na katika Israeli utasa ulikuwa sio jambo la baraka, na ndio maana anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako, ataondoa magonjwa yote ya Misri, na hatakuwa tasa wala mtu anayetoa mimba katikati yenu. Ina maana utasa sio baraka. Bwana anabadilisha utasa na kuleta baraka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini kitu cha kwanza katika semina hii tuanze kutambua tumbo. Kuna tumbo la kimwili na kuna tumbo la kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na kama huwezi kubeba mimba katika ulimwengu wa kawaida wa mwili pasipokuwa na mahusiano na mwanaume mwenye mbegu zilizo hai, kadhalika katika ulimwengu wa roho huwezi kubeba mimba ya kiroho na kuzalisha matunda ya kiroho kama hauna mahusiano ya kweli na bwana harusi ambaye ni Kristo.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako lazima uzae.
Lazima uzae.
Mtanisamehe, Sizoe kabisa kuentertain watu. Ibada ya kuentertain mimi sina. Mnaelewa entertainment? Burudani. Pokea, inuka. Na unasema yes, yes, no. Tuache hiyo. Ifike hatua tuangalie ukweli. Ukweli ni kwamba hautapokea kwa maneno yangu kama huna mahusiano na Kristo.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata ningesema upokee, pokea gari, pokea nyumba. Mtu anaweza kujazwa gari na nyumba na Kristo akamkosa na mbingu akaikosa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema nataka kwenda mbinguni.
Nataka kwenda mbinguni.
Nimekuja kuchunguza jambo lingine. Abraham ndiye baba yetu wa kiroho. Labda kesho tutalichambua zaidi. Abrahamu baba wa kiroho alikuwa na mbegu ya kiungu, si ndio?
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini alipofika hatua Sara akamtoa kwenye kusudi la Mungu, aliwekeza mbegu ndani ya tumbo ambalo silo, lilizaa nini? Agari anaitwa Ajiri. Ajiri Biblia inasema ni mlima Sinai. Amina.
Amen.
Bwana asifiwe. Ahadi ya Mungu kwa Abrahamu ilikuwa atazaa na Sara ili amzae Isaka. Kumbe mbegu inaweza kuwa nzuri, aina ya tumbo pia inaweza kuleta uharibifu kwa mbegu. Amen.
Amen.
Ni kweli madhabahu inaweza kutoa neno la Mungu la kweli, lakini tumbo la aina gani linapokea? Amina.
Amen.
Hebu niulizie jirani yako, una tumbo la aina gani? Haleluya.
Yes. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Maisha yangu ya kiroho yanategemea tumbo langu. Mungu amesema hivi, zaeni mkaongezeke. Akishatoa hiyo tamko, amempatia Eva uwezo wa kubeba mimba. Amempatia Adamu uwezo wa kutoa mbegu zilizo hai. Kwa hiyo kuongezeka kwa dunia sio jukumu la Mungu tena, ni jukumu la Eva na Adamu. Sema amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Mungu anaposema tuzae, anamaanisha nini? Kitakachozaliwa na wewe ndicho kitamponda shetani kichwa. Sijui unanielewa?
Ndio.
Si ndio? Sio kitakachozaliwa na mimi hakitakusaidia wewe. Tunda lako wewe litakuwa faida kwako. Amina. Kwa hiyo baraka zetu zote zimefungamanishwa na tumbo letu la kiroho. Haina gani ya tumbo ulilo nalo, utazaa ulichokibeba ndani ya tumbo lako. Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Huu ndio ukweli.
Amen.
Tuache kupeana mafuta, tuache. Sikatae zana ya mafuta, imeandikwa kwenye Biblia. Lakini leo Wakristo wameharibikiwa. Ni kweli ama sio kweli?
Kweli.
Unakutana Mkristo asiyeomba, asiyesoma Biblia, anatembea na nini? Chupa ya mafuta. Anatembea na nini? Na sabuni. Anatembea na nini? Na chumvi. Naomba mnisamee, I'm sorry.
Yes.
I'm sorry.
Amen.
Lakini kwa kubeba hivi vitu maisha yetu hayatabadilika.
Yes.
Ndio ukweli. Neno la Mungu ndiye nuru halisi.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mahali nilialikwa mwaka juzi, walinipa theme, nikaongelea theme. Baada ya ibada, mke wa msaidizi I think, mdogo wa mama kama hivi mama hapa, naye ni mchungaji, akaja akaniambia, mchungaji, ona mwili umemenyeka menyeka. Nikasema nini? Akasema chumvi. Alituuzia nabii. Alikuja na fuko la chumvi, chumvi ya shilingi 100, walinunua wote kwa 10,000 10,000. Akawaambia hivi, kama vile chumvi inaweza kukausha nyama na samaki isioze, ukijipaka chumvi dhambi na mikosi itaondoka. Kwa akawaambia kuanzia saa 6 ya usiku kila mtu mume na watoto, akasema tulipaka wote na askofu mkuu.
Mambo haya yapo ama hayapo?
Yapo.
Tunaenda wapi? Wakati mwingine ukiangalia unakaa kulia. Nikasema what? Akasema tumemenyeka. Tulipaka jana mwili wote umemenyeka. Nikamwambia dhambi imeisha. Mikosi imeisha. Watu wa Mungu wameangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Na hayo maarifa ndio nataka nikuambie. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, amen.
Isaya anasema nyakati hizi zitakuwa nyakati za wokovu, nyakati za hekima na maarifa, kwa sababu akiba yako itakuwa kumjua Mungu. Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo wa namna gani ambao hawana mwelekeo? Na wakati wengine wachungaji tunakaa kama tunabembeleza, asiendi, wataweza kuwachukua, sijui wakienda huku watachukuliwa. Ni Wakristo wasiokutana na Kristo. Wanaweza wakasikia huku kuna mafuta. Ukifika tu mafuta yana majibu yako. Cha ajabu hata wale tunaita watumishi wa Mungu. Kuna binti yangu moja kiroho akaniambia, mama mwenzangu amenipigia simu, wote ni wachungaji, twende kukuta Mungu Buguruni. Huyo ana chumvi na mafuta ya papo kwa hapo, akikupaka macho inafunguka. Nikamwambia niambieni tofauti yenu na wachawi.
Ndio.
Mama, kwa nini unasema? Nikasema ni kweli, nyinyi na wachawi ni kitu kimoja. Kama nyinyi mnaongoza watu, mnakimbia kupakwa mafuta ya kufungua macho, ina maana injili imekufa, imepoa. Tumefika hatua kanisa tujikague.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu anaweza kufananishwa mafuta, lakini sio mafuta. Mnanielewa?
Ndio.
Roho Mtakatifu anaweza kufananishwa na maji. Ina maana kazi yote ambayo maji inaweza kufanya, Roho anaweza kufanya, lakini sio maji. Mmoja alikuja kwangu anashuka kwenye gari na ndoo anaibeba. Mimi nasema ndoo ya nini? Anasema haya maji natembea na. Kabla ya kutoka asubuhi anamwanga hivi, alama ya msalaba. Akiingia ofisini anashusha ile ndoo, anamwanga hivi, alama ya msalaba. Nikamwambia na hapa kwangu usimwange. Usimwange. Hii ndio hali ya watu tulio nao. Kwa hiyo mchawi akikuona anakuchekelea, kwa sababu Kristo hajawahi kukosea. Kristo akiwa ndani yetu ni utukufu wa Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Matakosa iteremenere glory. Bwana anasema nini katika Yohana 15? Anasema nini?
Ndio.
Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Yes.
Nani anaongea? Sema kwa sauti, nani anaongea?
Yes.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Ina maana Mungu anathamini kuzaa, lakini litawi lizae linakuwa ndani yake. Amina.
Yes. Amen.
Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Amen.
Amen.
Naomba nizingatie hapo. Amina.
Amen.
Anasema mumeisha kuwa safi kwa sababu ya nini? Ya lile neno. Sio sababu ya chumvi, sio sababu ya mafuta, sababu ya neno. Neno likiingia ndani yetu, Biblia inasema hapo mwanzo, kabla ya yote, yote haijakuwepo, alikuwepo neno.
Yes.
Neno lilikuwa wazo la Mungu. Neno tu ndio liliumba na neno ndio linaokoa.
Amen.
Sema naipenda neno la Mungu. Neno la Mungu likimkuta mtu aliyenyongama linamuinua.
Amen.
Likimkuta mtu ambaye moyo umelemewa, neno lazima lilete nuru na matumaini.
Yes. Amen.
Amina.
Amen.
Sio mtu anaingia kanisani analia maombi yake kila siku, mimi Ukoo wangu ukitoka hivyo hivyo, hapana. Tukikutana naye anachukua mizigo. Hakuna mwanadamu anaweza kukuambia kama Yesu. Yesu peke yake anasema njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitafanyaje?
Tunapumzisha.
Nitawapumzisha. Sasa ukimwona mtu asiyepumzishwa, ina maana hayuko ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Kaeni ndani yangu. Haleluya. Na mimi ndani yenu. Kama vile tawi lisipoungana na mzabibu halizai. Kama hauzai, na maana cheki mahusiano yako na mzabibu.
Ndio.
Amina.
Amen.
Hebu muulize jirani yako, mahusiano yako na mzabibu yakoje? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, maisha yetu yanategemea tumbo. Haleluya.
Amen.
Mantekosika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini kama tumbo lina uharibifu, litazaa mapooza. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Faida tulio nayo ni tumbo. Kila siku nafanya mahusiano na Mungu, naangalia tumbo langu linabeba nini. Tutaenda kusoma Yesu aliwahasa wanafunzi, angalieni sana, iweni makini sana na kile mnachokisikia, kwa sababu kila unachokisikia kinaenda tumboni, na imani huja kwa kusikia.
Yes, amina.
Amen.
Amen.
Imani huja kwa nini? Kwa hiyo niko makini kila siku na kile ninachosikia.
Kusikia.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si mnaona begi langu hilo? Sijui nina vitabu vingapi, watoto wangu wanajua. Hata nikiingia kwenye basi nina vitabu zaidi ya vitatu. Kwa sababu nimeitwa kuwa mwalimu, nahitaji kujaza mtu wangu wa ndani ufahamu wa kutosha.
Yes.
Amina.
Amen.
Lakini inashangaza, mtu ni nabii, ni mtume, anashinda na simu, anachati na Facebook, unalala na Facebook, unaamka na Facebook, hata ukiomba huna nguvu ya kuomba.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoamka alfajiri unaomba mlokole. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
No. Tunaenda ni mwaka wa kuzaa, utazaaje? Mahusiano na bwana harusi huna. Amen.
Amen.
Kwangu watoto wangu wote wanajua. Na huyu hapa ni kijana wangu nyumbani. Yeye alishakajua saa 10 ninaamka. Na nitaweka tena sauti ile kali, nina kispika changu. Hata nikienda wapi niko nacho. Wakisikia tu nabonyeza, tulize milima inatetemeka kwa nani? Nani kama wewe? Ile saa 10 lazima niwe na muda wa kunena kwa lugha kwa dakika 20 zaidi. Naenda kwa sababu imeandikwa, anenaye kwa lugha ananena na Mungu wala sio mwanadamu. Kunena kwa lugha kwako kulishakapotea, kwa sababu kama hauna mahusiano, flow ya Roho Mtakatifu inakatika. Na Biblia inasema katika Ezekieli, nitawapa maji safi, hayo maji yatawasafisha.
Yes.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu anatuuisha kila siku. Amen.
Amen.
Hata kama ningelala saa 6, saa 7, Roho ukisha kuwa naye mahusiano, saa 10 lazima niamke. Sina haja ya kuweka alamu, kwa sababu ukiweka alamu, wengine ile alamu ikilia na izima yenyewe. Sio huku kule Morocco. Umewahi kuona mtu ameweka alamu anaizima mwenyewe? Anasema hii ya kwanza naizima, nitaweka ya pili. Sasa inanisumbua usingizini. Mwili huu, haleluya, mwili sio rafiki yako.
Yes.
Biblia inasema tuutiishe mwili chini ya utawala wa Kristo.
Amina.
Amina.
Amen.
Paulo anasema na usulubisha mwili wangu. Nikiamuka, mama alikuwa ananiambia navaaje viatu vya juu mazoezi. Naanza asubuhi.
Unajua ni tulize milima inatetemeka, nashuka chini, napanda, naenda kuweka uso kwenye maji kwa sababu ninamhitaji, nahitaji muda na Bwana wangu. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Maombolezo ya Yeremia sura ya 2 anasema hivi, alfajiri mapema nitalalama, katika njia panda nitakuita kwa ajili ya uzao wa tumbo langu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kanisa limejaa wanawake wanaolala usingizi kule Moroko, sio hapa. Bwana asiwe.
Amen.
Sasa wakute wakiomba maombi ambayo unasikia sauti zinainuka, ukisema tukemee mapepo mashetani, tunavunja, tunaharibu, tunatokomeza, tunafikiri mapepo yako kwenye kuta hizi. Mkimaliza shetani anapiga makofi, anacheka kwa sababu yuko ndani yako. Mnanielewa?
Ndio.
Leo tu na tuteketeze kwa moto. Pa, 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 pa. Nani alikwambia shetani anakufa? Shetani hafi. Shetani ni roho, haifi kwa bunduki.
Ndio.
Na ndio maana unaona ujinga, wengine wanawaambia watu chukueni fimbo tumpige shetani. Si inafanyika sasa hivi? Watu wanafanya vitu vya ajabu. Chukueni fagio. Nilionyeshwa wengine kwenye mtandao, mtume sijue nabii anawaambia watu wachukue mapanga ya kumuua shetani. Kanisa nzima na mapanga, anasema Bwana Yesu, wakigeukiana itakuwaje? Ujinga. Nimeshangaa. Nimekaa najiuliza, hivi kuna roho wa Mungu wa zamani?
Hapana.
Tumelelewa mafuta ya Roho Mtakatifu ilikuwa ndio utukufu wa kanisa. Mahali Roho alipo, mioyo ya watu inapondeka. Ukisikia maombi inajaa machozi.
Yes.
Haleluya. Hey, haleluya. Waibrania sura 5 mstari wa 7, mstari wa 7.
7. Imeandikwa, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Yeah.
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu sikiliza. Twende taratibu. Yeye siku hizo za mwili wake, huyu ni nani?
Yesu.
Sema kwa sauti.
Yesu.
Siku za mwili wake Yesu, siku za mwili, sio siku za roho. Mnanielewa?
Sio?
Siku za mwili ni siku ambazo neno lilivaa mwili. Ni siku ambazo Yesu alikuwa anaishi kama wewe na mimi. Amen.
Yes.
Nataka nikwambie style ya kuishi katika mwili. Alifanyaje siku za mwili wake?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na mauti. Haleluya.
Amen.
Yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti ni nani?
Ndio.
Ni nani? No. Yesu alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Yes. Mungu aliye.
Ni Baba. Sema Baba. Nini aliyokuwa anamtolea Yesu? Angalia Biblia yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Alimtolea maombi, dua, pamoja na kulia sana na machozi. Ametoa vitu vingapi? Tuanze. Sema maombi, dua, pamoja na kulia sana na machozi.
Maombi, dua, pamoja na kulia sana na machozi.
Mwaka jana Mungu alisema na mimi kutengeneza waombaji wa kina. Namshukuru Mungu tulianza madarasa pale kwetu na tunaendelea. Na wakati mwingine niliita wanawake kwa sababu wanaotuombea sasa hivi makanisani, maombi yanabaki ni kanuni ya kidini. Umewahi kufika kwenye maombi ya kidini, watu wanafanya vitu vya kuigiza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijua hapa kwenu wa baba tena ndio hawaombaki kabisa, labda wa mama. Na ukiona machozi ya mwanamke ujua amebanwa kwenye ndoa, amebanwa kwenye huzuni, amebanwa kwenye mahusiano, amebanwa kwa ajili ya watoto.
Ndio.
Wanaume ndio basi, wanaume hawaliagi. Nikawa najiuliza, hii Mungu, Yesu mwana wa Mungu alijua ukishavaa huu mwili awezaye kukuokoa na mauti ni mmoja, ni Baba peke yake.
Yes.
Na kilicho cha muhimu ukiwa katika mwili huu, alimtolea Mungu dua, maombi, sala, machozi na kulia sana. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tukisoma Wafilipi sura ya 2 anasema yeye alikuwa kama Mungu, lakini aliona kuitwa Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Akakubali kushuka, akawa mtumwa, baadaye akavaa mwili. Anasema akawa kama mwanadamu, na alipokuwa kama mwanadamu alijinyenyekeza. Mwanadamu nyenyekea.
Yes.
Naongea na mwanadamu.
Ndio.
Staili ya kuishi katika mwili huu sio kiburi cha ujinga. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Watakaorithi nchi ni wapole. Naomba niangalie. Watakaorithi nchi ni wanani? Wapole. Mungu anashindana na wenye kiburi, anawapa rehema na fadhili wanyenyekevu. Na Petro anasema nyenyekeeni chini ya mkono mkuu wa Mungu ili yeye apate kufanyaje? Kuwainua, kuwakweza kwa wakati wake.
Amen.
Hakuna kinachoweza kumtoa mwanadamu kule nyuma na kumleta mbele kama mkono wa Mungu mkuu.
Yes.
Amina.
Amen.
Haijalishi watu watakupeleka mbele, haijalishi ndugu watakupeleka mbele, lakini unaweza kupelekwa mbele na hauna neema ya kuwa mbele. Lakini umewahi kukutana na mtu anainuka kwa neema, neema inampitisha. Yesu alitambua. Nilikuwa nafanya study ya maisha ya Yesu, maombi. Yakobo anasema maombi ya mwenye haki inafaa sana akiomba kwa bidii.
Amen.
Neno bidii lina maana 9. Amen.
Amen.
Maombi ya bidii ni maombi ya wakereketwa. Maombi ya bidii ni maombi ya hisia kali. Maombi ya bidii ni maombi ya makusudio ya ndani. Maombi ya bidii ni maombi ya nguvu. Amina.
Amen.
Ina maana 9 neno bidii. Na inasemekana ukikutana na mtu anayeomba kwa bidii, moja kwa moja utaambukizwa hali yake, kwa sababu ina msukumo usiokuwa wa kawaida.
Amen.
Leo hii ukiingia makanisani kuko maombi, afadhali hata waseme mkutano wa waimbaji. Lazima redio iende kutangaza Mlima wa Moto atakuwa Masanja, atakuwa fulani, atakuwa mwimbaji so and so. Tutaona watu wanajaa hapa. Lakini tukiita watu kuomba, hatuna waombaji, kwa sababu hatuna watu wanaoweza kustahimili. Ili tustahimili kuomba, tunahitaji mahusiano na mzabibu wa kweli.
Yes, glory.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Staili ya Yesu, alijua katika mwili huu ukishakuwa mwanadamu lazima utoe maombi, dua, sala pamoja na kulia sana. Biblia inasema akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Uwe. Yesu naye, nikajiuliza, Yesu naye alijua staili ya kumgusa Mungu lazima uwe mcha Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, mtu wa Mungu unanisikia? Nasema Yesu yuko hai. Na Mungu hatatupitisha kwa njia tofauti na ile Yesu aliyopita. Kama alilia na sisi tutalia. Kama aliomba na sisi lazima tuombe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilikuwa nahesabia mara kadhaa, aliamka alfajiri na mapema, akapanda mlimani, aliamka akajitenga, akawa peke yake. Tuna waombaji wa makundi, hatuna waombaji binafsi.
Maombi hayawe maombi kama huwezi kuomba ukiwa peke yako.
Ndio.
Mnanielewa? Ijumaa sijui siku gani kule kwangu, Ijumaa siku ya wamama. Sijui hapa siku ya maombi hapa ni siku gani tena ile? Jumatano. Tunaenda kwenye maombi ya wamama. Tukifika hapa nyimbo sijue nini, sijue nini, sijue nini. Tulienda kuomba, tunampinga shetani kweli. Wakuweke pekee. Nyumbani unaomba dakika ngapi? Tukiwa na waombaji wanaokaa saa masaa mawili yuko mbele ya Baba, wakikutana pamoja ni moto.
Yes.
Haleluya. Ndio maana makanisani tunachezewa.
Amen.
Mungu asifiwe kwa sababu wiki hii wewe unaenda kubadilika.
Amina.
Rudisha mahusiano na mzabibu wa kweli. Rudisha mahusiano na mzabibu wa kweli.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Nini kinachoweza kutubadilisha? Ndio itakuwa somo letu tutakaloendelea nalo tena. Andika, tunabadilishwa na kweli. Na ndicho tutaendelea nacho. Nataka nimalizie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mungu anataka tuzae. Walioitwa na Mungu, Mungu atake wawe tasa. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na kama una tumbo la uzazi, ukipokea mbegu, kuna mchakato wa kusubiria mpaka mbegu izae mtoto. Tuko pamoja? Maana ukienda haraka unazaa njiti. Kuna waliozaaka njiti kiroho, ukimkuta unajiuliza kama ndio yeye vile alivyokuwa. Hebu jipime tu. Na haya maswala huna haja ya kupimwa na mtu, jipime. Wanaume mpo?
Tupo.
Tuna mwanaume hapa anayelia mbele ya Mungu. Kwanza ulie wa nini? Una mikakati, una mipango mikakati, una dili nyingi. Tuna mwanaume hapa anaweza kuamka alfajiri anaomba kwa masaa. Tuna mwanaume hapa anaweza kujitenga, yuko milimani. Tuna mabinti vijana waliojaa neno la Mungu. Sikiliza, kuna evidence moja ambayo huwezi kuiepuka. Kama neno la Mungu aliko ndani ya mtu, huu mwili hautauzuia kufanya dhambi.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Hata kama una karama ya aina gani, kama wewe mwenye karama huna mahusiano na Mungu, dhambi lazima utafanya. Uzinifu lazima utazini. Kila kitu, kwa sababu mwili haubadilishwi na karama, unabadilishwa na Roho Mtakatifu kukaa ndani. Haleluya! Biblia inasema Roho anakaa ndani na juu yetu, juu anatupaka mafuta. Yesu anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Huo ni udhihirisho wa karama. Lakini ndani, akikaa ndani anazaa tunda la Roho. Amen.
Amen.
Na tunda linakaa kwenye tawi, si ndio? Hivi tunda linakaa kwenye shina? Inakaa kwenye nini? Tawi. Na Yesu ametuita wanani ndio tawi? Sisi. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Nilikuwa nachunguza tunda hili, kama tupata nafasi tutaongelea tunda linavyofanya kazi. Tunda la Roho linafanya kazi katika mazingira tofauti. Mnanielewa?
Ndio.
Huwezi kudhihirisha upendo ukikaa katikati ya watu waliokupenda. Unanielewa? Watu wote wanakupenda, kisha unasema una upendo. Sio. Kaa katikati ya watu wasiokupenda ili ujulikane wewe una upendo.
Yes.
Amina.
Amen.
Huwezi kudhihirisha uvumilivu katika eneo ambao una raha. Uvumilivu ni tunda la Roho, linatokea mahali pagumu, mahali ambapo mtu akiangalia hawezi, lakini mvumilivu anapenya.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Furaha ni tunda la Roho. Na acha niwaambie, furaha ni tofauti na raha. Amina.
Ndio.
Unajua thimu kama hii ikitangazwa, mama, wengi wanakuja kutafuta raha.